Shepu nzuri, watu wanahisi labda la Kichina. Jua kuna comment zimekuja kama hii shepu la Kichina, hii la Kichina fulani, hili shepu limekujeje kujeje?
Ah, hii sio ya Kichina, ya kwangu kabisa.
Ni mchere.
Ah, ya kwangu kabisa. Mpunga na mchele. Ukikutana na mtu mpaka akujue miaka 6, mpaka awe tayari kukua miaka 10, kutambulisha kwenu miaka 4, yani inakuja kuolewa na miaka 60 huko. Ah, tukutane tujuane miezi 6 jamani, inatosha. Kutuwekaweka na pete mnatuzeesha. Ah, namkubali kaka Jux is nice. He's good. Yeah.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Yes.
Umependeza na pink. Unapenda sana pink?
No, napenda black. Imetokea tu. Imetokea tu nimevaa leo pink kwa sababu sikujiandaa nguo ya kuvaa. Ila napenda black.
Leo tumekuona kwenye uzinduzi wa movie ya Idris Sultan na Kupenda Kufa. And actually utakuwa kama ulichelewa kidogo, lakini pia kuna umekuja umechelewa sana na hisi hata movie yenyewe hujaienjoy, labda sababu za kuchelewa kwa hiyo kuja kwenye movie.
Nilikuwa nikimdrop ndugu yangu airport, kwa hiyo nikawa nimechelewa kufika kwa wakati. Yeah, hata hivyo lakini nimefuatilia vizuri yanayotakiwa nifuatilie. Yeah.
Labda Watanzania wangependa kujua wewe ni mzaliwa wa Tanzania au kuna nchi nyingine unatokea Afrika?
Mimi ni Mhehe na Mpare, ni Mtanzania kabisa, 100%.
Angalia kama.
Oh.
Ni Mhehe na Mpare.
Yeah.
Okay, unajihusisha na nini hapa mjini?
Mimi ni mkulima.
Mkulima hapa mjini unalima nini?
Mimi ninalima Iringa, silimi hapa. Yes, hapa naishi tu, ila kazi zangu zote ni Iringa ambako nimekulia pia.
Unalima nini Iringa?
Nalima mpunga. Bado kidogo niseme na mchele. Nalima mpunga, nalima matango na mahindi pia.
Huwa unaingia mwenyewe field au kuna watu ambao umewaajiri?
Kuna watu nimewaajiri, ila mara moja moja lazima niende mwenyewe kuangalia progress ya kila kitu kinavyoenda.
Kuna process za kupalilia kwenye mpunga, unazijua?
Najua kila kitu.
Ushawahi kupalilia, kuingia kupalilia?
Mimi navaa sana uhusika wangu nikiwa mahali ambapo natakiwa niwe. Naingia shambani, navaa mabuti, nafanya kazi. I'm a hard working person sana. Yeah.
Nikiangalia mwili wako una tattoo nyingi sana, labda asili za kuweka tattoo ilikuwa ni nini sana?
Wow. Ni kitu tu nimekipenda miaka mingi. Sioni kasoro yake, hakinizuii mimi kufanya mambo yangu na maisha yangu ya kila siku.
Kuna kitu chochote ambacho kishawahi kukuumiza kwenye mapenzi au kwenye maisha yote ukaamua kukicholea tattoo?
Hapana, mimi siwi controlled na feelings zangu, hasa nikiwa nina matatizo. Napenda ku calm down kwanza, nitulie ndo nifanye maamuzi hasa ya muda mrefu kama tattoo.
Mwili wako una tattoo ngapi?
I lost count, ziko nyingi, naweza kujibu tu nina 2 full sleeves na chache moja moja.
Nikiangalia hapo begani una tattoo ya alama ya music. Labda ushawahi kufanya music au ushawahi kufanya music?
Ninajua sana kuimba by the way. Najua sana kuimba, napenda mziki lakini sijafikiria kujiingiza katika fani ya kuimba. Haiji, sidhani, siwezi. Acha wenye game waendelee. Mambo kwa mengi.
Nini?
I can sing very well lakini naona tu sio wote tuwe wacheza mpira, wengine tuwe wakulima. Yeah.
Okay. Ni msanii gani ambao unamkubali sana Bongo, kibongo bongo, ambazo haiwezi pita siku kwenye gari yako nyumbani unaweza kupata nyimbo zake?
Namkubali kaka Jux is nice. He's good. Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao ukisema unapata nafasi ya kudate nao unaweza kadate na Jux au unamkubali kwenye engo ya music?
Mimi sijasema hayo. Hiyo nafasi Yeah, sijasema, lakini anaimba vizuri. Mimi namkubali kwenye swala la muziki.
Tumeona una shepu nzuri, watu wanahisi labda la Kichina. Jua kuna comment zimekuja kama hii shepu la Kichina, hii la Kichina fulani, hili shepu limekujeje kujeje?
Hii sio ya Kichina, ya kwangu kabisa.
Ni mchere.
Ya kwangu kabisa. Mpunga na mchele. Ya kwangu.
Ya kweli. Hujachoma sindano za Kichina wanaita.
No, sijachoma. By the way, they are very dangerous.
Wow.
Very, very dangerous. Nikisoma soma huko, kwa sababu watu wanavyong'ang'ania sio shape yangu inanifanya niingie huko ni Google, nifanye research zangu, labda niongeze, ila nimeona ni hatari sana. So it's not advisable. Yeah. Mi huu ni mwili wangu. Yeah.
Shule pia umesoma Bongo au umesoma nje?
Nimesoma Iringa, nimesoma Dar es Salaam, lakini pia nimesoma Malaysia.
Malaysia, utofauti wa Malaysia na kibongo bongo, what the difference?
Tanzania ni nchi ambayo tunaendelea, tunazidi kuendelea. Yeah, we are still there. Tofauti ni kubwa sana, kielimu, kiuchumi, kila kitu. We are developing.
Okay, unawaambia nini wale watu ambao wanatengeneza mashape, wanaacha kuwa na shape kama yako?
I'm not a motivational speaker, lakini they should stay the same mama. They should do whatever makes them happy. Period. Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza ukashare na Watanzania labda kwenye maisha ya kawaida? And I hope watu wengi wanakusikia sasa hivi. Chochote kile ambacho unaweza ukashare na Watanzania.
Kufanya kazi kwa juhudi, kutosikiliza watu, kutobase sana kwenye mitandao, kutojali sana watu wana opinion gani katika maisha yako wewe. Kazi ndio cha msingi kikubwa. Financial freedom kwa wanawake ndio itakayotutatua na kutuweka katika mahali sahihi zaidi. Kuchagua wapenzi kwa kutumia muda na kuangalia vizuri kabla hujamchagua mwenza wako. Mi sina mwenza ila so yeah,
Kwa hiyo uko single? Tuite Maniga, Maniga tuite uko single?
I'm single, yes.
Uko single?
Yeah, very single. Yeah.
Since when?
Muda mrefu sasa, miezi kama 7.
Miezi 7. Kutoka miezi 7 hapo hujaingia kwenye tendo la ndoa na nini na nini?
Sijaolewa bado, tendo la ndoa hiyo vipi?
Kwa hata kuchepuka nini uko sidi kabisa toka miezi 7.
Asichepuki. So kuna njia mbadala kibao, kama mimi ni binadamu, wewe ni binadamu. Haya maswali bana yamekuwa mazito mno. No. I'm very single, that's it. Sifanyi tendo la ndoa, sijaolewa.
Lakini tukianza kuzungumzia na toka miezi 7 imepita ya mapenzi, I'm sorry, huko nyuma, labda kitu gani ambacho kimekufanya ukae muda mrefu bila kuwa na mtu toka miezi 7? Ni miezi mingi sana kwenye mahusiano.
Sitongozi. Sijapata boyfriend bado. Mungu akileta, yes.
Instagram unatumia jina gani Instagram? Niambie Maniga azame DM.
Nicole Joy Berry zinaweza zisijibiwe. Yeah.
Kwa nini?
Ziko nyingi sana. I can't just start kuzi reply zote. Nitaanza kujibu labda Mungu atanipa boyfriend, yes? Yeah. Mapenzi yananipa sana mawazo kwa sasa, kwa sababu sasa hivi ukikutana na mtu mpaka akujue miaka 6, mpaka awe tayari kukua miaka 10, kutambulisha kuna miaka 4, yani inakuja kuolewa na miaka 60 huko. Tukutane tujuane miezi 6, jamani inatosha. Kutuwekaweka na pete mnatuzeesha. Pete mwaka mzima. Like seriously, nimekaa tu na pete hapa mwaka mzima, why?
Ishe kukutokea
No, haijawahi kunitokea.
kwa marafiki zako naona sana.
Nawaona wana pete yani miaka nenda rudi, dada kashikilia pete pa. That's crazy, that's bullshit.
Labda ni aina gani ya mwanaume ambao unapenda umdate?
Mweusi. Yeah, au rangi nyeusi, awe mrefu mrefu, mweusi, yani kikubwa mweusi, hata awe mfupi ila awe na rangi yake nyeusi.
Kwa nini mweusi? Mpoki vipi?
Kaoa yule, si ndio?
Sasa inawezekana labda Muislamu wake wawili na ruhusa.
Simfahamu, si
Mpoki ni mweusi kweli.
Ni mweusi, nice color, nice color. Yeah.
Baraka the Prince.
Namuonaga naye ni mweusi, ila yani usinitajie watu ambao wana mahusiano. Tell me somebody ambaye kidogo yuko single, kama unanipa suggestion hivi.
Nakutajia watu ambao wako, yani wale ni mablack.
Yuko single mablack.
Baraka sasa hivi nahisi mahusiano yake hayana nguvu.
Huyo achana naye kwa sababu tayari ana mahusiano na ashakaa nayo sana. Hebu nipe wengine wengi.
Mwarabu Fighter ni mweusi vizuri.
Watu hao waliooa mbona unanitajia? Wewe hujui watu ambao hawajaoa weusi, cute. Hard working, maana mimi sikawi kukuomba baby. No, upkeeping money is necessary. Unajua nikikwambia nataka dinner, hutakiwi kunipa 100,000 eti ndo nije kula dinner. Ujiongeze na niweke mafuta ya gari.
Ianzie shilingi ngapi?
Nywele kwa Jorijo hair. Sijui nifanye, nipe angalau hata milioni 1, let me go out for dinner. Right.
Maniga mnasikia?
Yeah.
Oh, kitu nachokitaka sana ni care kwanza kwa mwanaume.
Care, commitment, consistency, mapenzi moto moto. Yani mimi awe tu ananiona mie tu.
Sione mwingine.
Yeah, vitu kama hivyo. Awe tu kwa kweli caring, asiwe ana cheat cheat ovyo. Unajua wanaume ni nature yao kucheat. Asicheat cheat ovyo, asinijulishe mimi anapokosea, awe mweusi. Yeah.
Bwana, watu weusi tuzame DM. Mimi naitwa Bon.